Again. Kwanza nashukuru wale wana subscribe YouTube channel yangu. I will thank you all guys for standing with me, for standing with this channel hadi nikafika mahali niko sahi. Hakuna ile kitu muhimu sana naweza kupea nyinyi, but I only request God to give you more life, usikose data, usikose kazi. Yeah, that's all. Ukuwe na maisha marefu na ucontinue subscribing. Wale wamesha subscribe, nashukuru sana. Wale bado wanafikiria kusubscribe, subscribing is just free. Bonyeza tu hiyo kengele. And it's not as free as I say, it's not free. Unatumia data. Lakini it cannot even take 1 MB. I'm very sure it can't take 1 MB. If you can take 1 hour, 2 hour, 2 hours watching and without subscribing, hiyo sio power. Please, my guys, subscribe, subscribe. I have two YouTube channel, the one for Uncle Simeon family and the one for Uncle Simeon. Kindly go there kwa Uncle Simeon family. Ni muda mrefu sana sijapost video hapo, enda tu pale also you subscribe. Otherwise, let me proceed with what I want to say here. What I wanted to say here is huyu jamaa ameinua gym anajiona kama yeye ametosha. Yaani anajiona kama ako na nguvu sana kuliko kila mtu. Anyway, by the way, I was going through Gusi Namuel. Nimeona Nguku Wangole amebadilika. Anakaa kama baboon, mtu mzuri. Ndiye alikuwa anaroga watu. I'm coming up with that analysis. First, let me proceed with this analysis ya huyu jamaa alikuwa anajiona mtu muhimu sana. Here we are here to do analysis. Now we are here to predict what will happen. Ambayo I always predict them, but they came to reality. They came to reality. Sasa kwa sahi, what I can say, mwenye alichukua Grace is none other than OCS. Na mahali walimpeleka, Grace is not safe. Grace is not safe because the same same OCS ameua mtoto wa Grace. Na the same same OCS ametumia pesa ya Grace vibaya. Sasa what can make this OCS a disappear na Grace is that amejua Grace atamuuliza, "Where are my money? Pesa yangu umefanya nayo maendeleo gani?" Huyu msichana pia ni mwende wazimu. Pesa yote unachukua unapea huyu gaidi. Kwani wewe hukujua ni mgaidi ama yeye ndio mwenye huyu mtoto? Ameua mtoto, amekukidnap, ametumia pesa yako vibaya. So number one point ambaye amekidnap huyu msichana ni ametumia pesa yake vibaya. That's number one. Number two, ameua mtoto yake. The most painful part of it, ameua mtoto yake. That's why unaona mambo haiko sawa hapa. Mambo haiko sawa hapa. Na hatuwezi jua saa hii Grace ako wapi. Na I'm very sure huyu Grace amepelekwa mbali. Lakini the kind of investigation ambayo Fred anadu is going to succeed. Sisi tunataka Grace whether amekufa ama hajakufa tunamtaka. Now will Grace be safe? Akipatikana kama ako hai, will Grace he be safe? I know she's not going to be safe akipatikana. The reason as to why, kama huu OCS bado atabadi atakuwa kazini. The thing, huyu Grace akipatikana akiwa amekufa, akiwa hajakufa, OCS must be suspended from his work. Anafaa afutwe kazi, asimamishwe kazi, then mwishowe afutwe. The reason I am saying this because kama ako kazi bado Grace hatakuwa safe, na mama wa Grace pia atakuwa in danger. Nadhani umesikia hata huyu jamaa amesema their next move they were going for Mama Grace. So this officer, this OCS amejua Grace alimpea pesa mingi sana, akajenga nyumba, amefanya mambo maendeleo mingi sana. Sasa hataki mtu ambaye atakuwa anamfuatilia anamsumbua, anataka back in peace. That's why Anataka kumalizana na hii familia yote. Na amejua with the presence of Grace mambo mengi zitafuatiliwa na itamsumbua. So that's why alikuja Grace. Unaelewa? Na Senior Dave must be very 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 careful because Senior Dave sahi yeye ndiye anafuatilia hii case na yule OCS anafuatilia pia Senior Dave. Unaona? Area watu hawana nini kufuatilia Senior Dave. Hawana hiyo akili ya kufuatilia Senior Dave. Lakini ile OCS amejua channel ya Dave, anafuatilia kila kitu. Unanielewa? So mambo itaenda mrama hapa. Kama Grace ako hai, bado atasongezwa mbele mbali. Kama amekufa, the next target for this case, for the OCS will be Senior Dave and mama ya Grace. Hapo kwa mimi, according to my thinking, I think that's how these things are. Lakini usidhani kuinua chuma na kupiga press up ndio nguvu. Fight is a tactics. Fighting someone is just a tactics. Sio thumping chest. Sio fanya hivi, njoo njoo nikupige mimi I don't want jokes. Sio hiyo. The thing is you need to cooperate. After cooperating, get so that, cooperate, then we get the bottom story of this scenario. Unaelewa? So Fred, you are doing a good job. Senior Dave, you are doing a good job. Mungu azidi kukubariki, lakini kuweni makini. This war is not an easy war. Kuweni makini and I know everything itakuwa tu sawa. Mimi ombi langu ni Grace apatikane akiwa hai. After akiwa hai, tunataka OCS apoteze kazi yake na kuwe raia kama watu wengine, ndio hata kuwa na nguvu ya kutafuta Senior Dave na Mama Grace, na Grace yenyewe akipatikana akiwa hai. Otherwise, if you're watching me for the first time, kindly just subscribe. Take 1 second or 2 seconds, subscribe, then uendelee kuwatch. Thank you and thank you for watching. Thank you for commenting. Thank you for subscribing. Bye bye.